Of course, kama ilivyo kawaida, nazidi kukuletea taarifa na update zote ambazo unatakiwa kuzijua au inabidi uzifahamu dhidi ya celebrities na mastaa kibao ambao wanafanya vizuri na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo, au sio bwana eh?
Low Magic Pro.
Ya nazidi kukusanua na nazidi kukujuza na kukuletea taarifa zote. Sasa kama mnafahamu Ibraah mwaka huu ameondoka Konde Gang na kwa sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea yeye mwenyewe, ni single, ni solo artist ambaye anafanya kazi zake yeye mwenyewe binafsi na hana ushirikiano wowote na mtu yoyote, I mean. Sasa kutokana na hayo au kutokana na hilo, Ibraah amekuwa akiingia katika quarrels na watu wengi since ametoka Konde Gang, ameshagombana na wasanii watatu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Msanii wa kwanza ni Vanilla ambaye yuko chini ya uongozi wa King Music, lakini pia msanii wa pili ambaye hayuko sawa na Ibraah ni msanii Dayo ambaye waliwahi kufanya kazi pia pamoja, lakini pia msanii mwingine ambaye pia hawako sawa ni Bando MC ambao bifu lao lilikuwa ni kubwa na la wazi zaidi kuliko hawa watu wengine. Sasa kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho kimejiri kimeibua mambo mengi sana na hisia nyingi sana. Ibraah ana matatizo gani?
Low Magic Pro.
Kwa nini ni mtu ambaye anagombana na kila mtu? Kwa nini ni mtu ambaye anakuwa na bifu na kila mtu? Kwa hiyo kutokana na mambo hayo story zikawa nyingi na mambo yakaibuka, na baada ya mambo kuanda viral zaidi ikamuibua Harmonize, na Harmonize akaamua kuzungumza au akaamua kufunguka kuhusiana na hili swala, na akaamua kutoa anachokifahamu au kuongea anachokijua juu ya Ibraah na tabia zake. In short, kuna wasanii wengi ambao walikuwa hapo Konde Gang wakati Ibraah yupo, alikuwepo yupo Country Boy, alikuwepo Killy, alikuwepo Cheed pia, lakini pia ukiachana na Cheed alikuwepo Anjella. Sasa tukimtoa Country Boy, msanii mwingine ambaye au wasanii wengine wote waliobakia, Killy, Cheed na Anjella, sababu za wao kuondoka Konde Gang asilimia kubwa inasemekana aliyesababisha ni Ibraah. Sasa Ibraah anaingia vipi au kwa nini Ibraah anaonekana kwamba amesababisha hawa watu kuondoka? Iko hivi, Harmonize alikuwa anafanya jitihada zote kwa watu wote, lakini Ibraah ni msanii ambaye alikuwa anaonekana kwamba kwa favorite ya watazamaji wengi. Kwa hiyo Ibraah akamfuata Harmonize na kumwambia kwamba anapoteza hela anapopambana
Low Magic Pro.
kwa brandi hawa wasanii wengine wa zamani, kwa sababu Cheed na Killy ni wasanii ambao walianza mziki kabla hata ya Harmonize kuanza mziki. Kwa hiyo kutokana na hilo au kutokana na jambo hilo hapo, Ibraah akamhamasisha Harmonize asiwe anawazingatia au asiwe anaweka support kubwa sana kwao, ila adili na yeye pamoja na Anjella kiasi. Kwa hiyo kwa sababu Harmonize alikuwa anamkubali sana Ibraah, lakini pia ni msanii ambaye ni wa nyumbani, I mean, yani ni msanii ambaye wametoka wote sehemu moja, familia moja, nini, njia moja, akaamua kumkubali na kuwa anafanya kile ambacho anakifanya, na matokeo yake hao wengine wakakasirika na wakaamua kujitoa tena Konde Gang, na kila mtu akawa yupo na maisha yake au kila mtu akawa yupo na mambo yake. So kutokana na hayo au kutokana na hilo, Harmonize akaja kuibuka na kusema kwamba Ibraah ni msanii ambaye ana roho mbaya sana, lakini pia ni msanii ambaye anapenda kwamba awe anapata yeye peke yake na sio watu wengine. Kwa hata chanzo cha ugomvi na watu wengine ni kwamba ni mapato, anatamani kuwa yeye ndo anapata kikubwa kuliko hata watu wengine, kitu ambacho ni tofauti hata kwa Harmonize.
Low Magic Pro.
Harmonize amefanya collaboration nyingi na watu wengi sana, lakini katika collaboration zote ambazo amezifanya Harmonize hakuna collaboration hata moja ambayo amewahi kumdai au kumdai mtu aweze kumlipa au Kumwambia au kumchaji mtu kwa kufanya naye ngoma au kwa kufanya naye collaboration. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea na ameeleza madhaifu ya Ibraah, na Ibraah ili aweze kusurvive vizuri inabidi aweze kujifunza kuishi vizuri na wasanii wenzake, kwa sababu kama wasanii wenzako tu mnagombana, maana yake mashabiki itakuwaje? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea na ndio kitu kimehappen. Endelea kutazama update za Hot Data 24 na usisahau kusubscribe.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.